Angekula hata mkono kutokana na wachezaji hao kukosekana. Tunaweza kusema kuwa Yanga ni kweli ina kikosi kipana.
Yanga wako serious. Hata kama wangekuwa na kikosi chembamba, Yanga wako serious. Na Yanga ukiwaangalia kweli kwenye haya mashindano kuna kitu ambacho wanakihitaji. Ushanisoma. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Mamelodi na tulivyoaminishwa na wachambuzi, nilivyoona kile kikosi nikashika kichwa nikasema leo nikifuatilia yale maneno ya wachambuzi nikasema Yanga ameisha. Lakini kumbe Mamelodi ni wa kawaida. Haki ya Mungu ni wa kawaida. Unajua iko hivi, timu inaonekanaga bora kabla haijacheza na Yanga. Yanga leo ameonyesha ukawaida wa Mamelodi.
Ndio unakaa nyuma muda wote.
Nani kakaa nyuma? Mamelodi kakaa nyuma bwana, kila mpira uko wazi, kaonekana. Mamelodi kapaki basi. Mamelodi ukiangalia pasi nyingi alizopiga, amepiga upande wake. Ina maana Mamelodi alikuwa anategemea Yanga afunguke ampige counter, lakini imeshindikana leo.
Hii ni sare salama kwa Young Africans pengine.
Sana sana. Ye. Yaani katika sare yenye faida kwa Yanga. Hii hapa mwanangu, goli la ugenini linatesa vibaya mno. Kwa sababu gani?
Kwa maana ya kwamba nyinyi jana mliumia.
Jana imetutesa kwa sababu uende kwa Ahali umfunge asikufunge. Na ni ngumu kupata ushindi wa aina hiyo. Au umfunge mbili akufunge mbili ndo uvuke. Ni ngumu, lakini Yanga sare yote ya magoli na mfeva. Kwa mimi nampa advantage sana Yanga, ana uwezo wa kwenda kupambana kule kwa Madiba na lolote likawezekana.
Kuna kitu umekichukua chukua pengine kwenye game ya leo na Yanga na Mamelodi.
Userious, nimekwambia userious. Yanga wachezaji wake wako serious. Ukimwangalia Ibrahim Bacca ni kwa sababu tu anachezea Bongo. Lakini Ibrahim Bacca angekuwa anatokea labda ni wale wachezaji wa kigeni, wangekuwa washatengezewa hadi na mabango nchi. Bacca apewe heshima kubwa, ni mchezaji wa thamani sana. Kiwango alichokionyesha leo, ukimchukua Jobu, wale jamaa wameidhibiti timu ya taifa ya South Africa, sio kitu kirahisi.
Jana sorry, leo alikuwa anakosekana Aucho, ameingia Nungunungu Master na Mkude. Pengine umemwonaje?
Mkude alikuwa anawasaidia sana wale mabeki. Ni mchezaji mzuri. Yanga hawajawahi kufeli kwenye usajili mara nyingi mimi nasema. Ukiona mchezaji kasajiliwa na Yanga, unajua ana quality ya kuchezea ile timu. Watu walimkatia sana tamaa Mkude na kuamini kwamba Aucho hayupo, Mkude hawezi kukava nafasi yake. Lakini Mkude amewa prove wrong, kaonesha kiwango ambacho kila mmoja amebaki anatoa macho. Mkude huyu tu tunaaminishwa kale kaliende kale kafupi kale kwamba kale ndo kiungo bora kweli kweli, lakini nako leo kameonekana kwa kawaida.
Clement Mzize amepata baadhi ya chance, clear chance nyingi tu lakini amekosa. Pengine unaweza kusema kuwa Yanga wana shida ya striker.
Clement Mzize ni striker ambaye anahitaji kudevelop. Ni mgeni kwenye mashindano haya, bado anaendelea kukua. Atakuwa na ataendelea kuwa bora kwa sababu hii ni mechi serious. Ina maana ile nafasi kama angeiconvert kwa goli leo wananchi wangekuwa wanaongea stori zingine. Lakini na ubora wa golikipa wa Mamelodi umepelekea matokeo. Yule golikipa jamani ni golikipa bora, sio golikipa mwepesi. Unamsifu mpigaji na unamsifu na golikipa. Mzize hajapiga nje, kapiga golini, golikipa kacheza. Kwa hiyo tumpongeze na golikipa, kafanya kazi bora. Sio kwamba Mzize ni mbovu, kapiga golini. Golikipa nje kwa mbovu kwa goli. Kwa na golikipa wa Mamelodi ana deserve pia kupongezwa, kaokoa mchomo wa Mzize.
Kuna timu mbili kwenye hatua ya robo finali, Simba pamoja na Young Africans. Nani ambaye pengine anaonyesha matumaini ya kwenda hatua inayofuatia nusu?
Huo sasa nataka niwe mnafiki. Yaani hapo nikiwa mkweli mtaninunia. Iko hivi. Bora hata Yanga. Sare ya leo inamfavor kwenda kupambana. Sisi sasa. Mama. Unaenda kwa Al Ahly ashakutangulia goli moja. Ukimgusa akianguka akiinuka nusu saa imeisha. Mimi nakwambia wale watu wanajua fitina kuliko mpira. Unajua jana kuna tukio ambalo mjalifuatilia, walikuja hadi na viti vya kukalia pale uwanjani, viti vyao. Ina maana wale jamaa walikuja na kila kitu, wanaamini fitina kuliko uwanjani. Sasa unaenda kwao, mtu kama wanakufanyaje? Mimi kiukweli nishakata tamaa, sijui labda wengine. Kuna mtu ana imani na Simba?
Wanasema soka la jana lilikuwa linavutia, leo ilikuwa ni kama vile umitashumita.
Ndio vile vile, yani Simba ndo anatokaga vile vile, inaonekanaga tumetoka kiume kila mwaka, tumepambana, tumetolewa kiume, tumekufa kiume, ndio maneno yetu. Kwa hata na msimu huu, hiyo kauli ya tumekufa kiume mimi naisubiria tu.
Pengine labda game inayokuja Yanga ikiwa wachezaji wake wamerejea, unaona Yanga wakienda kupindua meza ya kioo.
Inawezekana kwa sababu gani? Mamelodi leo ameonyesha alichonacho. Mimi nadhani video za leo Gamondi atazifanyia kazi kutafuta wepesi wa mechi ijayo. Kwa mimi naamini kabisa hii wiki wananchi ni jaramba tujaramba hadi kurekebisha makosa ili mechi ijayo akapate matokeo away. Hana cha kupoteza Yanga msimu huu.
Kumbe Yanga na wenyewe wanaweza kujaza uwanja
Yeah. Hadi watu wamekaa nje. Yaani walio nje wangewekwa uwanja wa pili ule ulikuwa unajaa tena. Yanga ana watu.
bure, lakini
Nisikilize, zile tiketi sio bure, tajiri kanunua.
bwana,
Yaani hadi VIPA Ilijaa, B ilijaa, C ilijaa, ikabidi watu wazunguke kule tena wakakaa kwenye mzunguko. So jambo dogo jamani. Hata kama ni kiingilio bure, lakini watu wamelipa nauli kufika uwanjani, ni mapenzi. Una uwezo wa kuweka bure na watu wasije kama waikubali timu yao.
Kuna jamaa nimeongea naye pale anasema kwamba timu zetu zina wachezaji ambao wanaweza kuishia robo tu, lakini kwenda nusu ni quality nyingine.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yanga target yake ilikuwa ni makundi kafika robo na anaitafuta nusu. Na nusu anaitafuta kwa mwanaume Mamelodi. Ina maana leo kuna story mpya Afrika inaenda kuandikwa. Leo kuna story mpya. Mamelodi ana historia ya kushinda ugenini mara kwa mara. Ukiangalia ushindi wake katika hatua ya makundi ameupata ugenini, lakini leo kasuru na Yanga hapa.
Tena kwenye timu yenye kikosi bora.
Kwa hiyo Yanga tunapomzungumzia Yanga ni bora, sio maneno. Amewekeza wachezaji wazuri na ana wachezaji wenye uwezo wa kupambana. Hawa wanaume wakitua pale kwa Madiba, oya Mamelodi anza, oya Mamelodi anakufa.
Kama kwao kama kwetu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja ndugu yangu.